Maandalizi na kujitolea na kujituma.
Kipa bora ameibuka mwingine. Wewe hii ni inakutia changamoto yote kwenye soka lako?
Cha kwanza napenda kumpa pongezi kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa ni choice ya mwalimu kuweza kupata nafasi ya kucheza muda wote na kuweza kuisaidia timu na mpaka tumefikia hapa kupata ubingwa, na ni mmoja wapo na ni mchango wake, japokuwa kila mtu anaweza kutoa mchango wake katika timu hii kwa sababu ni timu kikosi bora, timu bora. Kwa hiyo nampa pongezi na naamini kwamba sisi bado tupo kwenye karia ya mpira, huwezi jua kwamba na kesho anaweza akapata mwingine au akapata yeye mwenyewe, pia tunamuombea, au na sisi tukapata pia.
Klabu bingwa waliopita mliishia hatua ya robo finali. Mmejipanga vipi hasa nyinyi kama Simba Sports Club kwenye klabu bingwa inayokuja?
Mimi na imani kwamba tumemaliza sehemu nzuri, sio sehemu pabaya, ambapo ni sehemu ambayo muda mrefu au sikumbuki kwa umri wangu ni mwaka gani Simba ilifika katika sehemu hiyo ya robo finali, na napenda kusema kwamba tumejifunza vitu vingi sana, kwa sababu ukiangalia kwamba kile tulichokipata na tulipofikia, naweza kuwa na imani kwamba tutakapojitolea na tutakapoendelea na spirit ile ile inaweza kutusaidia katika msimu unaokuja tukachukua ubingwa au tukafika hata finali.
Vipi kuhusu soka lako kimataifa? Mrishi, unazungumzaje? Kuna stage, kuna hatua unazozifanya ili kwenda kucheza kidogo na wewe soka kimataifa?
Kusema kweli mimi ni mchezaji, nikifanikiwa kuwepo hapa nitabakia kuwepo hapa hapa. Nikipata nafasi ya kwenda nje nitaenda kucheza nje, kwa sababu ndio mimi naamini sasa hivi ni ndoto ya kila mchezaji wa Tanzania kucheza nje ili kujifunza mengi na kufanya kipaji chako kikazidi kuwa chenye uwezo zaidi na kuweza kuyajua mengi zaidi, kwa sababu ndio matarajio yetu. Na imani kama sikwenda mimi atakwenda mtu mwingine. Tunazidi kuombeana heri kwa sote kwa pamoja.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji wanaounda kikosi cha Simba Sports Club. Tolea mbali Mo Hawad. Wewe binafsi ni mchezaji gani ambaye kwa msimu huu ameperform kuliko wote katika kikosi chenu cha Simba Sports Club ambao unamwona huyu kweli leo mwaka huu au msimu huu kafanya kazi?
Mimi naweza kusema kwamba tuna kikosi kipana na kila mchezaji alikuwa ni bora na kila mchezaji alikuwa ni mzuri, na ndio maana narudia tena kusema kwamba kila mtu alitoa mchango wake tukaweza kupata ubingwa. Kusema kweli, la kwanza walivyoamua kumamua Kagere, nasema ni jambo zuri. Kwanza ni mchezaji ambaye anaonyesha uwezo mkubwa, ameweza kuisaidia Simba na ameonyesha nidhamu nzuri. Kwa mimi kama mimi, hata angemchagua yeyote ningeona ni sawa tu, kwa sababu naona kwamba kila mchezaji ameweza kutoa mchango wake katika klabu.
Labda swala la kizushi kidogo, una ujumbe gani kwa Young African?
Kusema kweli, bila hata Yanga sisi tusingeweza kuchukua ubingwa au tusingeweza kufikia hapo tulipofikia. Na sio Yanga tu peke yao, hata timu zingine, kwa sababu wameonyesha changamoto za kutupa challenge katika timu yetu. Tumeweza kuwa na spirit nzuri, tumeweza kuwa na hali ya kufanya mazoezi kwa wakati vizuri, pia kwa kuweza kufanya sisi vizuri na kuwafikiria wao pia. Kwa hiyo naamini kwamba na wao pia wako vizuri, kwamba bahati haikuwa yao, na naamini kwamba uwezo wao ni mzuri, wajipange, kwa sababu nimeona wamepata uchaguzi mpya. Mwenyezi Mungu nao atawajalia nao wataweza kupata ubingwa katika misimu mingine ijayo. Ni jambo tu la kuwa na imani na kujipanga zaidi, tusikate tamaa.
Unadhani hata msimu unaokuja mnachukua ubingwa?
Lazima niwe na imani hiyo, kwa sababu kila mtu ana imani kwamba atachukua ubingwa. Hata wale walioshuka daraja katika msimu huu walikuwa na imani kwamba wataweza kupata ubingwa, lakini mwisho wa siku wameweza kushuka daraja. Kwa hiyo unapokuwa na matumaini na kuwa na imani, Mungu anakupa kile ambacho kuwa na ndoto nacho. Kwa hiyo ni jambo la kuwa na ndoto nalo, na Mwenyezi Mungu akitujalia inaweza ikawa hivyo, si haba. Na pia napenda kuwapa pole hata zile timu ambazo zilikuwa zimeshuka daraja, kwa sababu ni mojawapo nao wamefanya na sisi kuchukua ubingwa. Wasikate tamaa. Kushuka daraja sio kwamba niseme ni wabovu au ni timu mbovu, ni lazima iwe hivyo kwamba lazima bingwa angepatikana na lazima mtu angeshuka daraja. Kwa hiyo wasikate tamaa, na imani mwakani wanaweza kupanda, au kama hakupanda basi anaweza kutokea wachezaji mmoja wawili nao wakapata timu nyingine ya ligi kuu katika msimu wa 2019 2020 wakacheza Premier League.
Asante sana kaka.
Asante.
Shukrani.